Akizungumza baada ya ziara yake ya kukagua zoezi la uandikishaji katika wilaya ya Micheweni, mkuu huyo wa mkoa amesema serikali kupitia vyombo vya ulinzi imejipanga kuimarisha ulinzi kwenye vituo vya kujiandikisha na kwamba hawatamvumilia mwanasiasa ambaye atabainika kuhusika na vitendo vya kuwazuia wananchi kushiriki uandikishaji.
Mimi ninachowaambia wanasiasa wawaache wananchi watumie haki yao ya msingi. Kumwambia mwananchi usende au kumwambia mwananchi sababu kutakuwa hivi, hilo ni lako mwenyewe. Lakini waache wananchi, kwa sababu hili si la chama, hili ni la mtu mwenyewe binafsi. Aende akachukue haki yake kisheria, kwa sababu ni haki yake, haina haja ya kuingiliwa na kiongozi wa kisiasa. Sasa kama kuna wanasiasa wakiamua kufanya fujo, sisi wataiona serikali inafanya nini? Kwa sababu hii ndio kazi yetu moja, kulinda vituo vyote ili watu wafanye kazi yao kwa amani na utulivu. Sasa kama kuna mwanasiasa akajipanga, basi ajue sisi tukimkuta asije akalaumu, sheria itakuwa mgongoni kwake.
Naye mkuu wa wilaya ya Micheweni Bi Salama Mbaruku Khatibu amesema kila mwananchi mwenye sifa ataandikishwa, huku wananchi wakisifu utaratibu ulioandaliwa na Tume ya Uchaguzi.
Kwa hiyo hilo ndio nilikuwa nawaambia lifahamike, asije kaja kuonekana pana watu wawili pale. Na tunafanya hivyo kuondosha ule urasimu kwamba mtu anakuja anaambiwa wewe pengine kuna tatizo hili au wewe si sheria yako. Tumefahamiana?
Kwa hakika utaratibu uliopo ni nzuri na utulivu na hakuna wasiwasi wowote, kila mmoja anapata haki yake. Hakuna mtu ambaye anasukumwa au ananyimwa. Laadiki iwe masharti ya yale yanayotakikana unayo tu.
La uandikishaji linaenda vizuri, watu wanakuja, watu wanapata, yani unakuta kila mmoja anapata kwa ajili ya kwa vile ambavyo utaratibu umewekwa. Kwa hiyo hakuna shida, hakuna foleni, watu wanafika na ingia ndani na kupewa vitambulisho vyao.
Hakuna taarifa za uvunjifu wa amani ambavyo vimeripotiwa wakati wa zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura ambalo limeanza katika wilaya ya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba.